Crestline TV. Crestline TV.
Baada ya wahitimu wawili kumaliza amsha amsha zote na yote ambayo ilikuwa na happen kwenye mitandao ya kijamii, time hii Crestline Media tumefika anapoishi Nyago pamoja na Malkia Zuu. Bane, asilimia kubwa sana walio wengi walitamani kupajua wanapoishi wawili hawa pakoje, mazingira yao yakoje. Na hito Mwanamboka na hii ni Crestline Media. Ikiwa ni time yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Tunasema Crestline Media, humu mna makila kitu, humu mna zile vibe, humu mna kila unachokihitaji kuhusu entertainment ya hapa nyumbani kwetu. So tumewambia kuwa tarehe 30 kitaumana. Bwana, tunatamani kwanza mpaone wanapoishi wawili hawa. So siku ya leo tumekuja kuwatembelea na kizuri nahisi wamo kwa kuwa sauti tumezisikia tayari. Njoo behind the camera ndipo na Aside Tumbadi. Bale mshikaji anawakilisha ile kinoma noma na kutisha. Wenyewe ndo tumeingia hivyo. Asante. Asante. Wa kama kawaida.
Kama kawa.
Ah!
Oa.
Shairi namna gani?
Oa, oa. Kama kawa.
Sana.
Baridi.
Tunaishi kama watu.
Ile ile. Tunapambana.
Kazi inaendelea mwanangu.
Eh, ile ile mwanangu.
Bana sio mbaya.
Nginja nginja.
Nginja nginja.
Oa.
Dudu. Ah.
Mwanangu.
Sana familia. Inakuwaje?
Kama kaa poa.
Uko poa? Sana ese. Eh bane. Ah, la kibembe.
Mzee wangu.
Naona maandalizi sio mbaya she.
Bisha na mko busy na fundi yule.
Eh bane. Noma sana mwanangu.
Karibu mzee wangu.
Asante mzee. Ah, Malkia. Namna fulani nini? Unyama. Ududu wa kutosha.
Leo tunatengeneza mazingira mzee.
Ehe. Mazingira leo.
Unajua ukiwa kijana ambaye umeoa bado.
Bane njoo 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 njoo. Kaa kwa upande huu ili naomba tugeukie kidogo ili watu watupate vizuri.
Okay.
Ehe.
So
Maandalizi kama kawaida.
unajua ukiwa umeanza haya maisha lazima ujipange vizuri.
Yes.
Unajua maisha ya ndoa na mambo mengi mzee wangu.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa tujipange. Tumerisi kwa kaka zetu walivyofanyaga.
Yeah.
Tumeingia kwenye haya maisha sasa wadogo zangu.
Bwana ni hatari sana mzee, maandalizi naona sio ya kitoto.
Wewe unaona vitu bei kali.
Yeah.
Wadogo zangu nishawaambiaga maisha yangu msiaige. Mkiaiga haya maisha mtawaiba wazazi wenu vitu vyao ndani.
Baadaye naona msabufa mmoja ameshiba hapo, bonge la TV.
Mziki ndo kazi yangu mzee.
Mziki.
Lazima nione vitu vya mziki sana yani.
Yeah.
Oa. Naweka kila kitu mzee, bado tuna
Yeah, bana naona mazingira yanaendelea kushiba.
wadogo zangu.
Wata?
Si mnamjua yule?
Aiza Shine.
Ni yule akiwaimbia.
Bwana mimi nitamrudia, nataka nisikie kwanza kutoka kwako. Ah, huo mbufa ambao umeshiba mzee wangu amna amna umedondoka kwa bei gani?
Kwenye bei hapa nitakuwa ninaanza uongo sasa. Maana watu watakuja kuniambia, uongo bana, mbona ipo ndani wakati haipo ndani kwao.
Nataka
Unajua? Hivi vitu kweli wao wananunua, lakini bei yangu na bei yao ni vitu vitu tofauti. Unaweza kaambia bei moja sawa sana mimi hamna. So, unajua mimi vitu lazima viwe vya nikifika sehemu kwanza mtu mwenyewe anapata mwaha fulani kaja.
Bwana hela.
Lazima tuongee bei. Kwa hiyo nikikwambia bei hapa kuna watu wataanza kushtuka, mbona ameongea bei kubwa? Kwa hiyo wajue tu hapa vitu vinaandaliwa kwa sababu ya mwanamke wangu. Kipenzi changu. Sasa tutaachana kama mnavyoongea.
Okay.
Lakini kama dunia tunaiacha tutasaje kuachana? Dunia tunaiacha. Fanyie vipi nyie? Alafu umeoa sana.
La kibembe.
Mimi hata mimi mwenyewe mama yangu aliachwa.
Okay.
Mama yangu aliachwaga. Nikalelewa kwenye mazingira basi sielewi mimi mwenyewe.
Yeah.
Na mimi nikalelewa na mama zangu wengine.
Okay.
Sasa kama mimi mama yangu aliachwa, kwa nini na mimi hata watoto wangu wasilelewe na mama zao tu? Kwa hiyo maisha yao.
Naona mitatu imeshiba mwanangu. Tutegemee hapa umetuandikia Nyagomani GM, okay? Tutegemee kwa kuwa umetuambia Nyago ndo amehoa. Aliyekuwa amehoa before alikuwa ni Alain.
Yeah.
Sawa? Huyu Nyago ambaye amehoa ndo Nyago tunayemjua kama msanii. Tutegemee utakuja kufanya kama alichokifanya Harmonize pamoja na Kajala kwa kuchoreana tattoo. Labda nitarajie kuona jina la Dogo Zuu kwenye unaweza ukachora.
Mtoto anaweza kachora mwanangu. Huyu mtoto. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvitofautisha. Mimi kwenye moyo wangu kuna nafasi za watu wengi sana.
Yeah. Okay.
Kwa mimi na nafasi za wake zangu wote, na nafasi, lakini sasa kwenye moyo wangu kuna vipengele tofauti tofauti. Kwenye moyo wangu kuna mtu ambaye anaitwa Nyago na kuna mtu ambaye anaitwa Alain.
Okay.
Sasa mimi ukiwa mwanamke wangu kuna siku na yeye Zuu anaweza kaja nikamleta kwenye Alain na akaishi huko akaacha unyago. Hayo maisha yao kwa sababu gani? Nafuatana na mwanamke mwenyewe anataka nini?
Yeah.
Unataka kuishi kwa Nyago, unataka kuishi kwa Alain. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaja ukawa ananipiga vijembe, wewe mpumbavu nini na, lakini mimi ni mwanaume ambaye katika umri wangu kuishi na wanawake tu wawili hakuna mwanaume ambaye anaweza kaweza.
Okay.
Kwa umri wangu kuishi na wanawake zaidi ya wawili, hakuna mwanaume ambaye anaweza kufanya hivyo.
Natamani Sawa. Natamani kujua pia itatokea nyakati utatamani kumtoa Dogo Zuu kwenye udogo Zuu na kumfanya kuwa yani kumfanya kuwa mke halali, inamaanisha kwamba kwenye jina lake halisi, na maana yani kumtoa kwenye engo ya mziki bwana, hapo alipofikia kwenye mziki natamani wachane napo sasa, ni tulia nyumbani, tufanye maisha sasa hivi.
Yaani mimi wanawake zangu huwaga wanajitoa wenyewe. So unaona kuna kipindi cha nini nilivyomuoa niliwaambia watu kwamba bana huyu ni mwanamke wangu wa usanii. Sikusema ni mke wa Nyago, nilisema ni mke wa usanii. Sijamuoa kwa sababu ya mzee wangu na nini. Lakini mwanamke mwenyewe hakupenda kuwa kwenye nafasi hiyo. Alitaka yeye awe mwanamke wa baba yangu, mama yangu, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alishindwa kuelewa kwamba ukiwa kwenye nafasi ya usanii na hata kwenye baba zangu, baba mama yangu kote upo, lakini sasa unatakiwa uzingatie sehemu uliopewa. Sababu ukizingatia ile nafasi uliopewa ndio itakupa wewe ukubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama watu sasa wanasema mbona alikuwa na Shani akaacha muziki na nini? Sio mimi ndo nilifanya Shani aache muziki. Shani ndo aliacha muziki. Yaani Shani yeye alikuwa anafanya muziki yani kama anauvizia muziki. Sasa muziki huwezi kufanya kwa muziki ni ya time. Time ukisema fanya hichi, mimi nikimcheki mwenzangu tufanye hichi. Ah, mimi bado mtoto ina vitu vingi vingi. Unakuta hata mko studio alikuwa anaweza kumuelekeza sana Shani kwenye vitu vya muziki. Alikuwa ni paka. Sasa unafanya mimi sasa kama mimi na madini ambayo nataka nimuelekeze mwanamke wangu fanya hichi ili wewe uwe hapa. Mimi nazinguliwa mpaka paka muelekeze. Mimi nimwambie paka na muelekeze. Ina maana mimi yeye hakuwa ananipa ule muda mimi kumuelekeza kwenye kazi. Ina maana alikuwa anachukulia tu ni mume wangu tu, hawezi kunielekeza kitu fulani. Sasa hapo ndo alikuwa anakosea. Unaona mimi nilikuwa naona mtu labda hapendi hichi kitu ninachokifanya. Kwa hiyo sasa kwa Zuu ni mtu ambaye yeye muda wake mwingi amewekeza, yani anamwekeza kwa Nyago. Yaani Zuu yeye mwenyewe amjui ale. Anamjua Nyago. Sasa hivi ananiita daddy.
Anakuita daddy. Baadaye sawa.
Kumchora tattoo inaweza kuwezekana mzee, msimshangae. Ndio maana nawaambia kwamba wamuulize Zuu kuna mtu amemfanya anifanye hivi kwa sababu kuniroga niwezi. Kwenye kuniroga niwezi. Labda kuna kitu kingine labda kwenye kuniroga mzee. Kama walishindwa kina Male leo aweze mzee. Walishindwa wasanii wa hapa kwenu kuniroga ndo aje kuweza Zuu.
Okay.
Kwa hiyo mzee wao wanatakiwa tu wajue kwamba Nyago ndo nimeoa. Ale alishaga oa na wake zake mnawajua. Na sasa hivi hatua inayofuata ni ya Nyago, ndio maana vitu vinafanywa. Oh, angalia tu. Sasa ndo hizi ni nafasi ambazo ni nafasi ya Nyago. Nyago ni mtu gani? Ndio maana unaona vitu kama hivi nini na nini. Yaani kuna vitu yani unafanya kwa sababu ya azi ya mtoto. Mtoto ana azi kubwa sana. Yaani Zuu ana azi ambayo mimi siwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Wewe ukamtukana mwanamke gani? Sisi tunafuata hii.
Akili.
Tunafuata mwanamke akili. Hatufuati tu kwa sababu wewe tu umekaa unakaa unatamanisha tamanisha kila mwanamke. Hakuna mwanamume ambaye anataka mwanamke wake amtamanishe kila mtu. Yaani unakaa kama kiburudisho cha watu wote.
Hakuna mwanaume ambaye anataka
Anataka mwanamke yani anapendwa na kila mtu. Yaani jaribu, yani mwanamume mwingine apate hata kasoro kwa mwanamke, lakini wewe mwanamke watu hawapati kasoro kwako. Haustuki mzee, yani kila mtu akikuona tu anasema mimi naweza kapiga hapa. Mimi naweza wewe sio mwanamke wa kukaa na Nyago. Yaani natakiwaga mwanamke wangu pate kasoro watu wakuzungumzie. Mwanamke gani? Yaani ile mwanamke gani ile ndo mimi namfanya mimi nimpende kwa sababu mimi sitaki kushare na mtu yoyote. Yaani mimi sitaki kushare na mtu. Yaani wanawake wanatakiwa ni share wao wa share mimi kwa sababu Mungu kaja kaviandika hivyo tu, wanatakiwa wanawake. Yaani mimi Nyago ni waweke kama watatu wanne watatu kwa sababu mimi ndo najua majukumu.
Kitabu chako hicho sijaona kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Sawa, oya, hebu muoneshe kwanza Malkia. Mi nataka nikuulize kuhusu kitabu chako.
Umesema kitabu chako kipo. Subiri. Kipo hicho mbona? Mbona kina Sulemani walikuwa na wake wengi sasa?
Nani katika Biblia takatifu? Ah!
Sasa mimi mnashangaa mimi kuwa na wake wengi.
Sawa, swali limetoka kwenye nataka sawa.
Lakini mimi kwa Nyago sina wanawake wengi. Nyago na mwanamke mmoja, kijana mtulivu.
Kwa Nyago na mmoja.
Nafanya tu muziki, maisha yangu ya muziki vizuri, napambania nafasi yangu hilo tu.
Yeah, okay. Yeah. Beberu.
Yeah.
Ah, sema ameenda mbali. Sawa, nataka uwe kama Sulemani mzee. Sawa, tumalize, naomba tuongelee kidogo mavazi ya shemeji, sawa?
Amefanyaje?
Eh?
Amevaa vibaya? Kwa mtu aliolewa kuvaa vile.
Yeah.
Huyo ni msanii mzee wangu. Huyo ni bisho. Huyo mtoto yani hayo ndo maisha yake hayo.
Hata tukimpeleka kwa mama mkwe wapi wapi.
Si hapa yupo kwa mamake mkwe. Hapa ndo kwa mama yangu sasa, shehe wangu.
Ah. Okay.
Wimbo ambao nimemwimbia kwanza nimemwambia ni chaguo la mama yangu. Wewe ndo chaguo la mama yangu mama. Analijua hilo mwenyewe.
Hamna limit kwenye mavazi.
Mama yangu mwenyewe anaelewa, nilimwambia mama yangu mimi ni msanii. Kwanza mimi mpaka baba yangu. Yaani mimi wazee wangu hawana tatizo kwenye mambo. Yaani mzee wangu nimuelewa sana haya maisha. Yaani mzee wangu mwenyewe anajua tu mwanangu anafanya kitu fulani. Yaani yeye anachokitaka tu mwanae aendelee kupambana, mafanikio yaje basi. Au mambo mengine tu kama nimeongea nini, nimefanya sheti gani ajue hayo. Ndio kitu ninachomshukuru mzee wangu hilo ya. Kwa hiyo hata mama yangu anaelewa huyu. Huyu hata bombani haruhusiwi kwenda.
Okay.
Kwa hiyo ni mwanamke tu hapa tu, ni kula na kutulia, andike mashairi, afanye mambo makali basi.
Pige muziki.
Ndo kazi yake.
Maisha yaende.
Ndo kazi yake mzee.
Beberu. Sawa, umeshindwa kutuchana thamani ya bufa hiyo ambayo imechili hapo. Sawa, I wish pengine yani utuchane jumla kwa sababu hapa naona kuna misofa hiyo, kuna mbedi huyo ametulia hapo, kuna MTV nchi 40 na ngapi hiyo.
Kwanza umekuja
Natamani tuchane. Betri imeshiba hapo, sola nini. Naomba utuchane, sawa? Kwa hivi vitu ambavyo vipo hapa, umetumia kiasi cha bei gani?
hivi vitu ni vya gharama, sema uoga na unajua kwenye kufanya vitu unakuwa naagiza yeye, unakuwa naagiza vitu kwa watu ambao unajuana nao.
Yeah. Uangalie kidogo tunaangalia. Yeah.
Kwa hiyo vitu nimecheki mwanangu fulani hivi Eriche akanipambania pambania hivi vitu, anaitwa Manoti.
Yeah. Okay.
Sasa kwenye hivi vitu naweza kusema kwenye bei kwa sababu hivi sofa nini hivi masofa utamuuliza mwenyewe yule.
Yeah, yeah. Okay.
Kwa sababu mwenye gharama zake yupo pale. Unamuuliza hivi vitu.
Okay.
Kufuatana na nini ile nini? Sofa ya bedi unatakiwa muulize jamaa yupo kule.
Yeah. Okay, nani?
Aiza.
Okay, fundi eh?
Sasa kwenye hivi vitu vya masola na nini? Labda kuna bei imeenda hapa mwanangu.
Yeah.
Sababu TV yenyewe wanaijua hiyo 450 kama sijakosea.
450.
450, 400, 450.
Okay.
Ili dude kwa kwenye 150. Sio kubwa sana.
Watu tunajaribu kuchukua hadi betri ipo.
Yeye wananganya watu hapo kuna wifi wanajua vitu vya kawaida, betri kwenye 250 na ngapi? Ya 280. Sijui nyingine nini.
Kwa hiyo tumekota kama 900 900.
Kwenye 900 na vitu. Kwenye 900 na vitu ndio vipo. Ukipiga sasa na hivi ndio kunaenda hela ndefu na unakiangalia mazingira.
Okay. Ukitazama kwa hivi vitu ambavyo viko hapa, sawa?
Unajua
Kipi ambacho unahisi bado kimemisi ndani kwako? Yaani kipi unahisi bado kitu fulani?
bado ukingamuzi. Mimi nafanya vile vitu ambavyo mimi ninavyovipenda, bado ukingamuzi.
Yeah.
Hapo bado una nini nyingine hapa? Kingamuzi na nini? Bado vitu vipo vingi kwa sababu mimi najua ninavyotakaga kwangu. Hivyo bado vitu vingi kwa sababu vitu ambavyo viko kule kwa wake zangu wale wengine bado hapa vijaa.
Okay.
Kwa hiyo hapo bado ni tu ni vinusu tu, yani ukiviona bado yani kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo bado tuko kwenye maandalizi ya tarehe 30.
Okay.
Kikubwa tu watu wanatakiwa wajue haya yote ni maandalizi ya tarehe 30 mwezi huu. Ndio tukio zima lipo.
Alafu yani kuna watu mpaka sasa wanaamini kwamba kinachoendelea ni drama, sio serious.
Drama ya hivi vitu mzee wangu. Unajua mimi ni msanii, kama watachukulia ni drama fresh, lakini kuhusu tattoo ya kumchora inaweza kachorwa. Mtoto mwanangu mimi anani yani ni mtu ambaye mimi tuseme ameniweza.
Amekuweza by the way.
Kwa hiyo mimi anaweza kachorwa, msichukulie ni drama. Kuoa mkindo nimeoa ni kweli. Yaani sijui sasa, sijui wanataka niwaambie, lakini tarehe 30 wajiandae.
Yeah. Okay.
Kadi zenu zitatoka, wageni rasmi nitawaandaa. Kwa hiyo ukitaka kukua mgeni rasmi, kuwa mtu wa kawaida kwa VIP, lakini kadi zote ni za bure. Kikubwa tu zingatia zawadi yako, sababu ni sherehe, unatakiwa watu wawe wengi, mje mtusupport wadogo zenu. Ni hilo. Kwa hiyo kila kitu ni cha serious hapa, hakuna kitu cha uongo. Yes.
Lucky Bembe.
Mbuzi.
Shout out sana mwanangu.
Asante mzee wangu.
Malkia.
Bembeke.
Bwana mimi wameniagiza kwako nije nimalizie hizi dadi issue bedi, sofa nini zimedondoka kwa bei gani?
Ah, mi sijui maana
Nyewe mnanishangaza sasa. Yaani hapo hujui nimetoka kule nimeagizwa kwako.
yaani kwa haraka haraka siwezi nikajua mpaka nikae chini nitulie, maana ni vingi kama unavyoona viti, bedi, kitanda nini.
Okay. Nina nyingi story na wewe, so nitatamani tupate mahojiano at least hadi hata dakika 40 au lisaa, kwa sababu yapo mengi ambayo wadau wanatamani kusikia ukiongea. So naamini tukipata time tutaongea kiundani zaidi.
Yeah.
Asante sana bwana Gwara. Asante. Bane, tuongee na fundi kidogo. Iwa sio mbaya bwana. Mi nimenyooka, mi nimeokoka, sina nuksi, sina nini, naweza nikakalia. Bwana fundi, tuongee kidogo mwanangu, kama kawaida. Sana. Shine.
Oa.
Mwanangu, ni wewe umeamua kuondoka kule, umekuja kwenye mziki, umetoka kwenye mziki.
Wazee wa game. Wazee wa game hawa.
Masikini jeuri ndo mimi, nikizipata na vimba mjini.
Mimi nikizipata na vimba mjini. Oa.
Kama kawaida.
Hatari mwanangu. Ah, maisha na mambo kama kawa.
Mishe namna fulani. Tunaishi kama watu.
Eh, baridi.
Juu kileleni zaidi. Bana. Mwanangu ni mtu aweza kafikiria kwa uliwahi kuwa msanii wa Kirumi.
Niambie ndugu. Kwa nini?
Umeamua kuchagua njia ya kuzisaka hela popote zilipo.
Mwanangu, unajua kwenye utafutaji kuna njia nyingi sana. Yeah. So unatakiwa uangalie ipi ndo muhimu kwako.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tukisema kila mtu awe msanii, nani atatengeneza sofa sasa?
I say no man.
Itakuwa kipengele. Kwa hiyo itakuwa kipengele. So ndio maana niliamua
Yeah, okay.
Unatakiwa waambie.
niangalie fani nyingine.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Bana, mshikaji kanichana hapa by the way, yani nimekukuta mwenyewe upo site, ndo na ulikuwa una seti mzigo hapa namna fulani, sawa? Natamani kujua hii kazi labda unayo kwa muda gani na nini ilikuwa big target ya kuacha mziki na kuingia huku?
Ya, mi kabla sijafanya mziki nifanyaga hii kazi na nikajifunza na nikaifanya Dar es Salaam. Sema sikubezi sana. Kwanza hata Dar es Salaam mimi sikuwahi kula hela ya sofa, labda ile tu mwalimu labda anakupoza bana, chukua sabuni, umeelewa? Kama hivyo.
Okay.
So mi sasa maamuzi ya kutoa kabisa ili nianze kufanya hii kazi ya sofa ni mzee wangu ndo alisababisha, kwa sababu mi kidogo nilipigwa sana vita na familia yangu. Yaani familia yangu bana, yani ndugu nini, alafu mi babangu yupo nje. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka taarifa, mtoto wako huku ni vipensi, amekuwa muuni, sijui ni.
Yeah, bwana, bwana.
Kwa hiyo mara ana rasta, sijui ni. Sasa mi mzee wangu kidogo alikuwa ana cheo kanisani, lakini ni mtu ambaye alikuwa anazingatia chachi sana.
Yeah.
Yaani bora aende hata na nguo tu za kawaida, bora aende na kipensi, ila Jumapili
Ustilifu fulani.
yeah. So ndo ilikuwa chanzo kikubwa sana mimi cha kuacha muziki.
Na kwa nini ukaamua kuichagua hii kazi?
Yeye ndo aliniuliza.
Maana tunaelewa zipo kazi nyingi sana.
Yeye ndo aliniuliza. Yeah. Sasa wewe naona labda unazingatia unapenda sana muziki au ni kwamba umekosa kazi nyingine ya kufanya au vipi? Mimi sipendi ufanye muziki. Umeelewa? Sipendi ufanye muziki, angalia kazi nyingine ambayo labda unaweza ukafanya. Hebu tafakari kwa sasa hivi na nikutumie mtaji wa kununua vifaa nini. Mimi nikamwambia mimi kazi nyingine ambayo naweza nikafanya ni sofa. Niwe nagonga sofa fresh. Kaniambia basi fresh, siku fulani nakutumia hela ununue mazakazaga.
Huku mambo yanaenda.
Tunapambana.
Naenda.
Alhamdulillah. Waislamu wanakuambia alhamdulillah.
Sio mbaya.
Mungu anasaidia.
Unapatikana kama nani vile kwa yeyote ambaye labda na uhitaji wa kupata viti vya sofa, bedi sofa, vitu kama hivyo, unapatikanaje kwa urahisi zaidi?
Mimi huwa natumia sana namba yangu kwa sababu mitandao ya kijamii bana ina mambo mengi. Kwa mitandao ya kijamii yote ni viti vya sofa kambini Nyarugusu.
Okay. Okay.
Ndo naandikaga hiyo. Alafu kuna namba yangu mimi ndo inakuwaga rahisi zaidi sana. Ni 0746 33 52 35.
Hebu irudie tena namba hiyo, waisikie, waishike vizuri.
0746 33 52 35.
Bwana anatamani kujua.
Au kwa Kibembe.
Unaziweza namba?
Kwa Kibembe anaweza.
Unaziweza? Tuondoke.
0 mwenji.
Sifuri yani bado.
Kwa sifuri na kwaje kwa Kibembe?
Ina lugha yake hiyo.
Ngana mwenji, binachi, bisato, bisato, bitano, bibele, bisato, bitano. Oh, nimeua, nimeua.
Hii hapa mzee. Umetisha bwana.
Nimeua kaka.
Hongera sana.
Nakubali.
Bana, asante sana kwa time yako bwana.
Ndio, ndio.
Bana, naitwa Mwanaboka na hii ni Crestline Media. Nikukumbushe tu ikiwa ni time yako kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera nipo na mtu mbadi, bonge la hashtag bwana Side director. Hebu waone kwanza mahaba yanavyomiminika upande ule wakiachana na mimi.
Yaani nikifika hapo mkiona hilo picha ndio mnaniona mimi.
Crestline TV.